Mambo vipi? Mimi naitwa Adam Miseso na nashukuru sana kwa wewe ambaye umesha subscribe, umelike na unaendelea kucomment kwa kila posti ambayo mimi ninaiposti kupitia hapa channel ya Mise TV. Kila siku mambo yanaendelea kuwa mazuri, mambo yanaendelea kuwa poa. Nashukuru management na ofisi nzima kwa kuweza basi kufuatilia kila kitu ambacho kinaendelea kuweka mambo sawa. Ni kuahidi tu wewe ambaye umesubscribe, sitokuangusha wala hatutokuangusha. Tuko na bega kwa bega kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Basi bana, leo nina mtumishi wa Mungu Prophet anaitwa Daniel Shillah ambaye kama kweli ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii na habari za gospel. Huyu bwana au huyu prophet ni mtu maarufu sana, lakini pia ni mtu ambaye ana mashabiki, lakini pia ana wafuasi niseme, lakini ana maisha ambayo ya kumshuhudia Mungu kwa vitendo. Hivi karibuni tumeona ndinga yake mpya kabisa Discover, akiitambulisha na akiposti, ukiona kama vile kuna zile sticker na of course ameenda anatumia sehemu nyingi nyingi. Siku ya leo alikuwa Dick Sound pale akijaribu kufunga sound, lakini pia wakati akiendelea kufunga sound katika ndinga yake mpya alikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa na shida ya ukoma, aliweza kumwagia mahela kama hapo unavyoona. Kama kawaida yake Prophet hawaga ajivungi katika swala la hela, na ana mtonyo kweli, sio masihala. Ana mtonyo kweli, sio masihala. Of course watu wengi sana, kuna comment kibao kibao, wengine wakimlaumu, wengine wakimpongeza kwa kile ambacho anakifanya au kwa namna ambayo anagawa hela anagawa hela hadharani au kwa anaposti. Watu wengi wamekuwa waki comment tofauti tofauti, lakini issue kubwa ambayo ina trend kwake ni ndinga mpya na of course ile dream yake ambayo ya ku drive Discover naona imetimia, na kama ulivyoona Instagram ameposti kadi ya gari, lakini pia pembeni kabisa kiaka gari imefungwa kwamba bado ni new kabisa, new brand, na hivi karibuni pia leo ameenda kuifunga sound, ameenda kurekebisha masuala ya sound pale Dick Sound au vipi? Bado Daniel Shillah, Prophet Daniel Shillah ana vitu vingi sana, kama unaendelea kumfuatilia ana vitu vingi sana, ana mashamba ya mpunga, ana mabwawa ya samaki. Kwa hiyo sio ni mtu wa kujishughulisha kiukweli, sio mtu wa mchezo mchezo wala sio mtu wa masiala. Kwa hiyo of course ametoa ndinga hiyo mpya. Anasema kuna posti kwenye Instagram yake alisema kwamba anamshukuru Mungu kwa kumpa zawadi ya 28, na anasema kuna nyingine tu zinakuja nyingi, so hatujui ni zipi na aina gani, kama ni nyumba, kama ni gari na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia anasema na hoteli yake Shillah Hotel ambayo inakaribia kuishaisha hivi karibuni. So macho anaendelea kuwa kodo kwenye platform zake za Instagram, kule YouTube channel yake. Kikweli ni mtu ambaye anafuatiliwa sana na watu wengi sana, na ukipata channel, ukipata wakati ujaribu kumcheki pale Instagram anatumia Prophet Daniel Shillah, lakini pia YouTube pia anatumia hivyo Daniel Shillah. Of course ni mambo ni mazuri kabisa, mambo ni moto. Discover hii hapo ni mpya kabisa kama unavyoiona bwana, ameitoa mwenyewe kwenye maganda ametoa mwenyewe kwenye maganda Prophet Daniel Shillah, na kama kawaida, na ameendelea kuwasisitiza wale watoto wake kwamba ibada zinakuja, ibada zinaendelea, waendelee tu kumpa support, waendelee kusubiri, ibada zinakuja. Mfuatilie sasa Instagram au Facebook au mcheki katika Twitter, lakini pia YouTube wanatumia sana ili uweze kujua vitu gani ambavyo vina happen kutoka Prophet Daniel Shillah. Mimi naitwa Adam Miseso na hii ni Mise TV Gospel Trending. Thanks kwa wewe ambaye umesubscribe, umelike na comment na unatufuatilia. Mungu akubariki sana sana.